Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaitwa Pastor Godfrey Fungo na mshukuru Mungu. Unaweza ukaniona nilivyo, inaonyesha tayari nimeshaingia kwenye nchi ya baridi. Niko kaskazini, hapa niko Kilimanjaro, niko Moshi. Nilikuwa nimeahidi kwamba leo nitaomba pamoja na watu kwenye grupu na tayari niko tayari kwa maombi. Kwanza namshukuru Mungu kwamba nimekuwa na safari ndefu. Nilikuwa Nairobi, nikatoka Nairobi nikaenda Mwanza, nimetoka Mwanza nimekuja, nimerudi Moshi. Leo sasa nakwenda kuomba. Kumbuka tuko kwenye grupu letu na tuko kwenye kipindi chetu cha Mwanamke Usilie Tena. Tumekuwa tukiongea mara zote kwamba kuna vilio vitano vya mwanamke: kilio cha upweke, kilio cha ndoa, kilio cha watoto, kilio cha afya na kilio cha uchumi. Na leo nakwenda kuomba kwenye hivi vilio vitano. Unajua kila mmoja anahitaji maombi. Ninashangaa hata Paulo mtume, mtu mkubwa wa Mungu, kuna wakati alikuwa anasihi watu wamwombee. Kuna wakati alikuwa anaomba hata yale makanisa yake machanga yaweze kumwombea. Kama mtu mwenye mafunuo makubwa kama Paulo alihitaji maombi, vipi mimi na wewe unahitaji maombi? Unajua ni eneo gani ambalo Mungu unataka akuguse? Saa hii niko tayari kuomba na wewe. Mungu akuguse. Kama ni upweke unakusumbua, Mungu akuguse. Kama ni ndoa inakusumbua, Mungu akuguse. Kama ni kilio cha watoto, unahitaji uzao wa tumbo au una watoto wanakutesa, Mungu akuguse. Kama labda unasumbuliwa na kilio cha afya, afya yako sio nzuri. Unajua afya ndio nguvu ya utajiri, na unajua magonjwa ndio mama wa mauti. Kabla hujapata mauti, magonjwa yanatangulia. Ama una kilio cha uchumi, kama uchumi wako ni mbaya, kila kitu kwenye maisha yako kitaharibika. Kama uchumi ni mbaya, unaweza ukafa kabla ya wakati. Nataka tuombe. Uko tayari? Gusa kwenye eneo ambalo unahitaji Mungu akuguse. Nami naweka mkono wangu hapo ulipo. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaomba na huyo rafiki yangu anayenitazama sahihi, ninaomba na rafiki yangu anayenisikiliza sahihi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inawezekana ni binti ambaye anasumbuliwa na kilio cha upweke, au ni mama aliyeachika anasumbuliwa na kilio cha upweke, au ni mama aliyezalishwa yuko tu nyumbani anasumbuliwa na kilio cha upweke. Imeandikwa, si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu mtu anayenisikiliza siku ya leo, ninamwita msaidizi wake, mme wake, kokote kule aliko, awe ni mashariki, awe ni magharibi, awe ni kaskazini, awe ni kusini, ninamwita akaje katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamtabilia binti huyu, ninamtabilia kwa imani, ninamtabilia mama huyu, ninamtabilia kwa imani, mme wake akaje, wakashikamane, akamwache baba yake na mama yake, akaambatane na mkewe, wawe mwili mmoja kuanzia leo hii. Kama ni kilio cha ndoa, Baba, katika jina la Yesu Kristo ninatamka amani katika ndoa, natamka furaha katika ndoa ya mama huyu, katika ndoa ya baba huyu. Yeye anayelia katika ndoa yake akapate furaha, akapata amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema kwamba amani yenu itakuwa nyingi, na neno la Mungu linasema kwamba amani yangu nawapeni, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Amani ya Mungu ikawe katika hii ndoa. Hakutakuwa na mtu yeyote atakayeingilia ndoa yao. Kama kuna kahaba analeta vurugu kwenye hii ndoa, ninamkamata na kumwondoa katika ulimwengu wa roho. Amani iwe katika ndoa. Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Kuwe na heshima katika hii ndoa, kuwe na furaha katika hii ndoa. Matatizo, mapepo yanayoingilia ndoa katika jina la Yesu Kristo hayatakuwa na mamlaka katika ndoa hii. Kama ni kilio cha watoto, Bwana, ni mwanamke ambaye unahitaji watoto, ninashika tumbo langu kwa imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutabilia majira kama haya mwakani, na sisemi majira mwakani, nasema baada ya miezi 9 kuanzia leo, mtoto wako akawe mikononi mwako, kwa sababu imeandikwa, hakutakuwa na mtu mme wala mtu mke aliyetasa. Na imeandikwa pia, hakutakuwa na mwanaume au mwanamke aliyetasa, na hesabu ya siku zako Umesema Bwana utaitimiza. Ninakataa roho ya utasa, kwa sababu imeandikwa zaeni mkaongezeke. Ninashika tumbo tena kwa imani. Huyu binti, huyu mwanamke anayetarajia uzao wa tumbo akapokee katika jina la Yesu Kristo, akapokee katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana, kama ni kilio cha afya, imeandikwa kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Imeandikwa mwenyewe alitoa udhaifu wetu akabeba magonjwa yetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Imeandikwa atusamee maovu yetu yote, atuponya magonjwa yetu yote. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka uponyaji, ninatangaza uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu. Pepo la magonjwa toka ndani yako, maana Biblia inasema kwamba Mungu hatatia magonjwa yote mabaya tuwe juu ya Misri. Hakutakuwa na ugonjwa wa Misri katika watu wa kundi hili, katika watu hawa ambao nawaombea sasa hivi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninatamka afya, ninatamka uponyaji, ninaachilia upako wa uponyaji kuanzia sasa hivi. Na naomba Bwana, kama ni kilio cha uchumi, imeandikwa kwa mpenzi wangu Gayo, ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa mpenzi wangu Gayo, ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Mungu anataka kila mtoto wake awe amefanikiwa. Ninatamka mafanikio ya kipesa, natamka mafanikio ya kiuchumi, kwa sababu imeandikwa miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na kule. Bila mafanikio ya watu wa Mungu hakutakuwa na kuenea kwa Injili, hakutakuwa na kwenda mbali kwa Injili. Katika jina la Yesu Kristo natamka pesa, milango ya pesa ikafunguke, maana imeandikwa kila utakapoweka mikono nitaamuru baraka zije mahali pale. Pokea baraka, pokea kufunguliwa, pokea uponyaji, pokea kuolewa, pokea watoto, pokea afya njema katika jina la Yesu Kristo. Pokea mme. Asante Bwana kwa maombi haya katika jina la Yesu, amen. Mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana. Nafikiri tumeomba pamoja. Amini ya kwamba umepokea. Endelea kusikiza klipu hii, upako unakuja kwako. Amen. Ubariki.